Bwana, la mwisho la kumalizia sasa, wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwepo kwenye game muda mrefu zaidi, kwa zaidi ya miaka 19, sasa hivi tunaenda mwaka wa 20. Unakumbuka kwenye playlist yako miongoni mwa ngoma ambayo uliwahi kuifanya pia ni ngoma ya Ukimwona ambayo uliipitisha. Mimi binafsi ulivyoifanya ile ngoma nikaona kabisa kwamba Bella kama amekubali haya maandishi, basi manake aliona kweli kuna kitu. Sasa hivi mitandaoni kumekuwa kuna vitu watu wanaona kama Diamond mara sijui amekopi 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 huku, ameshuka kiuandishi. Kwa upande wako unahisi ni nini ambacho kinasababisha watu waone kama mtu kuna namna anaweza kafikia akaonekana kama ameshuka kiuandishi kwenye game?
Watu wao wanasema mtu anashuka uandishi kutokana na mazoea pia ya watu. Unajua watu wanang'ang'ania, wakiona wewe umefanya hivi wanataka kurudisha huko. Lakini artist sometimes ana fight kuangalia kusogea hatua mbele pale alipo. Unaelewa? Ni Diamond anachokifanya ni yeye anajua kwamba anatafuta soko nyingine. Maybe kuna soko nyingine wanaweka vitu simple, uandishi inabadilika. Huwezi kuandika ile kama ulivyoandika ile ukimwona kwenye hizo za leo. So umeona mapiano ni ile uandishi simple, it's very simple. Yani vitu vya kudandia dandia, yani line fupi fupi, yani hasa mtu ambao anajua kabisa zile ngoma za nyuma zilikuwa yani michoro, yani zile mtu anasema hii hii, na ndio maana mtu anakuja na kuambia kwamba uandishi umeshuka. Ni aina muziki ambao watu wanatumia leo ili wapeleke mbele. Uandishi wake sio kama uandishi wa zamani, uandishi wake ni very simple. Ndio nakwambia ukiwa msanii ujue kwamba uta trend, sio kila muda utakuwa na miliki ufalme. Lazima watu wa baadaye utegemee kwamba kuna kipindi pia unaweza kaachia magoma watu wanachukulia poa. Wewe tegemea hicho kitu. Hata wanao trend sasa hivi wasitegemee kama wata trend muda wote. Baadaye watawachoka. Waandishi wote wataonekana wa kawaida. We linda tu msingi wako kwamba hata isipokuwa kwenye trending we upo tu kama Christian Bella. Hata isipokuwa kwenye trending unajua kwamba we muziki wako kueneshewa na kutafuta tu. Unaweza kuwa namba moja kwenye trending lakini ngoma haijafanya vizuri, lakini watu wamekuangalia, lakini watu hawajaelewa hiyo ngoma, wameangalia tu kwa sababu ya position yako, lakini sio hit song. Kwa hiyo hizo vitu vyote ni changamoto ya game. Lazima uwe na experience ili uelewe, uwe na uvumilivu, usiingie kwenye ma stress, ukapotea njia. Yeah, man.
Bwana, shukrani sana Bella.
Thank you bro.